Mke wa ProfessorJay ameandika ujumbe mrefu sana kupitia peji yake ya Instagram, na hii ni baada ya kipindi kirefu sana kupita tangu wa posti mara ya mwisho. Aliweka ni posti ya kuomboleza msiba wa Maunda Zorro, lakini ukirudi nyuma hapo ilikuwa ni posti ambayo aliweka Aprili 12, na hapa aliandika kuhusu hali ya mumewe, ambapo tu aliandika tough times never last but tough people do, God is our strength, hashtag this too shall pass. So hapa alikuwa anaeleza tu namna ambavyo vipindi vigumu kwamba havitadumu, haya yote yatapita kutokana na lile ambalo linaendelea sasa hivi. Hali ya mumewe ambaye tunafahamu kwa kipindi kirefu sana amekuwa yuko pale Muhimbili hospitali akiendelea kupambania hali yake ya kiafya. Sasa leo amerudi na ujumbe huu mrefu sana baada ya kukaa kimya kwenye mitandao kwa muda kidogo, na ameposti picha yake na mumewe ProfessorJay, alafu ameandika, wakati tukiwa wadogo nilikuwa nikiona mtu akitaka kupika maharage lazima ayachambue. Wakati wa kuyachambua yale yanayoonekana kwa macho ni mabovu hutupwa na yale yanayoonekana mazima hupikwa na kuliwa. Lakini cha kushangaza, hayo mengine yaliyoonekana ni mabovu, mvua ikinyesha huota na kuchanua, na mama alituambia ng'oa tu hayo majani, lakini hayo maharage yaliyochanua na kupendeza yawekee udongo yachanue vizuri. Vivyo hivyo katika maisha, watu wanaweza wasione thamani yako kulingana na hali ya muonekano wako wa sasa na mazingira yanayokuzunguka. Watu wanaweza wakakubagua, wakakutenga na kukutupa kwa kukuona ufai kwa kuangalia hali ulionayo kwa sasa. Brother, sister, hutakiwi kubishana nao. Kaa kimya, baraka zako zikianza kukujia watakuona jinsi unavyochanua na kupendeza kama maharage mabichi yaliyoonekana ya kupendeza yakiwa shambani. Hali ulionayo kwa sasa ni ya muda tu na wala haitachukua muda mrefu. Hakika yake utachanua tu, ila endelea kutenda yampendezayo Mwenyezi Mungu. Get well soon my hubby. Alafu akaweka emoji ya kopa. So ameandika hivi, lakini pia ameweka hashtag hapa kumtakia mumewe ProfessorJay aweze kupona mapema baada ya kukaa hospitali kwa kipindi kirefu sana. Wengi wamekuja hapa kwa sababu nimekwambia amekuwa haposti mara kwa mara, ni muda mrefu sana hajaposti, na wengine pengine wamekuwa wanatamani sana kusikia anasema chochote kuhusu taarifa ya kiafya, pengine profesa anaendeleaje na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi maarufu pamoja na mashabiki wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments kuendelea kumtakia profesa aweze kupona mapema na kurejea kwenye hali yake ya kawaida ya kiafya. So na sisi kama SNS pia tunaungana na wote ambao wanamwombea ProfessorJay aweze kupona na kurejea tena kwenye majukumu yake ya kila siku. Subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.